Anasema ifu an nisai nnas taifu nisaukum wabarru abaakum tabarrakum abnaukum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jizuie na wake wa watu, watajizuia wake zenu. Jizuieni na wake wa watu kuwazini, watajizuia na zinaa wake wenu. Wabarru abaakum, watendeni wema wazazi wenu. Tabarrukum abnaukum, watakutendeeni wema watoto wenu. Waman atahu akhuhu mutanasilan, na yoyote mwenye kumjia ndugu yake hali ya kuwa ni mwenye kutaka kumuunga udugu, falyaqbal dhalika minhu, na alikubali hilo kwake yeye. Muhiqun kana au mubtila, ni mkweli alikuwa au ni muongo? Ndio maana yake. Ni mtu wa haki au ni mtu wa batili, mkubali tu muda wa kwamba kaja kwa sababu ya kutaka kuunga udugu. Fa in lam yafaal, akitofanya hivyo, maana akitokubali, lam yarid ala alhaudhi, hata kuja kunywa katika birika la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jamani, hadithi hii ina mambo matatu makuu. Jambo la kwanza ni kujizuia na wake wa watu katika kuwazini. Mtume hapa anatoa dawa. Usiende kutafuta dawa huko au matego, eti si mafuniko ya kufunika mke wangu asizini. Dawa ni hii hapa aliyotoa Mtume Muhammad. Ifu an nisai nnas, jizuie na wake wa watu bana. Taifu nisaukum, watajizuia wake zenu na nyie wanazinaa, kama alivyosema Imam Shafi'i, inna zina dainun in aqradtahu kana alwafau ala ahli baitika fa'lami, hakika zinaa ni deni, ukienda kuikopesha huko nje basi itakuja kulipwa kwa watu wa nyumbani kwako. Ndio hivyo. Manzana yuzna bihi walau bijidari baiti, mwenye kuzini atakuja kuziniwa hata kama ni katika ukuta wa nyumba yake. Naam. Kwa hiyo hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoa dawa. Kuna vitu hivyo Mwenyezi Mungu huwa anavilipisha hapa hapa duniani. Ukitaka kuzini na wake wa watu, na wewe wako lazima ataziniwa. Na kama hatoziniwa kwa sababu pengine Mwenyezi Mungu mwenyewe amemzuia huyo, basi watoto wako lakini watakuja kuziniwa. Lakini akasema watendeni wema wazazi wenu, watoto wenu nao wanakuja kuwatendea wema huko mbele. Mara nyingi ukichunguza, ukiona mzee kaachwa hivi, kaja kutelekezwa kwenye uzee hivi, basi chunguza sana, ni ima ni mambo mawili. La kwanza, hakuwatendea wema wazazi wake, Mungu anamlipisha naye, au watoto wake aliwaachia achia wakuwe wanavyotaka, mpaka kiasi kwamba hawakumjua baba yake ni nani, hawakumjua baba yao kwamba ni nani. Yule mtoto hamjui baba yake kwamba ana haki gani anataka kufanyiwa. Kwa hiyo hivyo. Na jengine akasema, na mtu anapojiwa na ndugu yake kama wamekosana, mwenzake anataka waungane, hata kama unamjua anakuja kwa maslahi, lakini yeye hana maslahi mapana kwenye lile, ni muongo muongo yule katika lile, wewe kubali tu usema mimi bwana, hapana, kwa sababu lau kama mtakufa bila kusuluhishana, bila kusameheana, jambo lake ni kubwa, kama zilivyokuja hadithi za Mtume Muhammad sasa kueleza katika. Kwa mambo haya matatu bana yanatakiwa yafanyike, bila hivyo kuna kulipishwa hapa duniani. La kwanza hilo, kujizuia na wake wa watu kuwazini au watoto wa watu, kwa sababu ukifanya hivyo nao utafanyiwa, na kuwatendea wema wazazi, kwa sababu huko mbele kama Mungu atakupa atakuja kukupa umri ukapata watoto, basi na wewe kuna Kuna kila sababu ya kuja kulipishwa hapa duniani.